Huku pia nani atera bebe ndege bebe nedhi kaywaga.
Aluoch alikuwa analia nini?
Aluoch sijui, unaona wenye akionanga nani ame misbehave. Anaanzaga kupiga kelele. Sisi niko na recordings zake hapa akipiga kelele. Aluoch ywak nyathi wana kia kaka mama cha kapar ka wiye.
Maybe bado ako in love.
Eh.
Maybe she's still in love. Oh.
Ngoja ngoja ngoja, nipatie dakika moja, nipatie dakika moja niongee kitu. PESH. Mwapeshi watu waibisha tatu ya kamba, watu waibisha pyomwa. Nashindwa kuingia live kabisa kama Mkamba. Yaani umeniaibisha, umetuaibisha.
Aibu gani? Kwani kudate our brother ni aibu? Hata brother yetu alimfanyia favor. Brother yetu anapendwa na wanawake. Women were crying. But brother yetu alimfanyia favor.
Muti mwatwete muti.
PESH is not our brother.
Siungoje we ng'ombe. Siungoje nimalize.
Yeah.
Siungoje ni rant.
Ulimfanyia favor kuchukua dada yetu, amejilipia mpaka hoteli mpaka ndege.
Siungoje. Wewe ndio unakaanga unapigwa kwa sababu ya hizo takataka.
Yeah.
Trying to show us that so it's not our fault, it is their fault. So if they bring it to us, if we want to discuss it, to discuss it, tutadiscuss.
Hakuna fault yenu. Discuss.
So si ati we are hating or whatever. Actually, me to be honest, I really don't care about the two of them.
No, we are not hating.
That ndo maana mnaona hata nimenyamaza.
Thank you, she. Thank you, my person. Thank you.
Shosti, Shosti, Shosti.
Star this. Hii line ya request inaenda wapi?
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Na akamsengenya dadake akasema, ho, alinitesa hata sijui na nini na nini, kukuwa mambo mengi. Sisi kule kwa Facebook tukaanza kumwekelea alilala na bwanake nani Mwambingu, ndio story itoke pale pale. Huyu Kuki naye akakimbia mbio akaenda kumwambia nani Mwakio, story ikaanzia hapo kitambo. Sasa mnaelewa vizuri sana, huyu msichana ana danga guys, hana shida, hana shida. Hata kama anamwekelea Mwambingu, basi ni yeye kukanyaga kwake Ulaya mara ya kwanza hakujileta, aliletwa. Mara ya pili akaletwa, mara ya tatu ndio hii sasa. Ako wapi? Ako huko Ujerumani. Si basi na wewe pia ujitetee, wache kusema sijui sister yako anakufanyia ABCD. Si ndio sote, kama sister ya mtu ni mbaya na ni hayo tu, msiongee kitu ambacho hamkujui. Huyu msichana ni mbaya, lakini kwa yote tisa pia Mwambingu ni mbaya. Kwa nini? Huyu ashajua dadake kwamba ni akili punguani. Kwa hivyo angefanya nini? Angekanyagiza stori zote. Mambo ya familia kuyaleta kwa mtandao huwa haisahau. Si tutakuwa tuongelea ongelea hapa, tulikuwa hapa kwa kina Pesh, sasa tutataka hapa kwa familia tuambiwe kabisa kuliendaje. Maana yake tujue pia Mwambingu ni kweli huyu Samuela alilala na bwana yako, na kwa nini aliita huyu Sharon, kwa nini aliita mtoto wake jina ya bwana yako? Sasa sisi tunachimba sisi kama watu wa mtandaoni. Upo Shosti na namweka mute, muendelee. Thank you. Jua kwa kila kitu bana, si angeleta Githurai kwa huku kama vile Sharon alipoletwa.
Hapana, Sakina njoo utuambie.
Basi akuje, njoo njoo. Watu wanaleta mabrother zao bwana na masista zao na kuja kukosana huko kwa mtandao, amemwacha mwenzake huko chini.
Sakina, Sakina, Malkia wa Matiti, njoo.
Njoo. Njoo tuambie story yako.
Njoo baby. Usiringe.
Njoo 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 panda tuambie ataka kufungua yake pia.
Njoo.
Nifanya nini? Moli.
Eh?
Wabambe no kile nagumea.
Nubukilie yolo yolo kwa bikinuki yake mwa mtu yo kimwe mwesi yo kimwe US mtu.
Dana akinda na nake anambie ndanda ukimwi.
Akidania abia kugite.
Hapana ni kisi hiyo kakoma.
Gite. Gite.
Nini na mukuli liambia ni kisi hiyo kama ena akinda na.
Ni bana nyene nangu niwe nangu manangu ni simu mekitara mekinda na ngite.
Mena akinda na muli na akwa na nini na mukunie simu na mukuli ambia no ubungu Sakina no kisi ya yulu yulu. Mana tuna mukunie simu tuna mtoto wa Maria aliakosa mango ni simu mena ubigi sana nasi ya utuko.
Ambia Sakina, I swear tuikindanite no ni content andavite unye.
Content yenyewe ile unangulisimu ambia ni kweli.
Ule unakuya uno no pesh mwene.
Eh,
Jamani, ongeeni Kiswahili tuelewe.
Haya.
Sakina, ongea Kiswahili tuelewe, sisi sote tuongea Kikamba jamani.
Habari zenu, mkoaje? Mwasemaje mmeni? Haya, mmefanya nini tena mimi?
Ah, unasema Muli, sijui ndo Muli anachosema si ukweli. Sasa ulikuwa unataka tulete ukweli wako.
Mimi sijasema Muli alichosema si ukweli. No, ni ku comment mtu wa hapa ameandika akasema Sakina Kunilicious na Mwakio ndo walimbuli nani, walimbuli mwa Heaven Facebook. Nikamjibu huyo mtu nikamwambia, we ila kweli unajua unaongea nini? Huyo mtu nimemjibu hivyo because mimi na Mwa Heaven TikTok we were very good friends. Ni Malia ya si mimi na Mwa Heaven Facebook we were friends. So ndo nikamwandikia huyu Malia, unajua kweli unaongea nini? Because chenye ameandika ni urongo. Mimi sijai bully Mwa Heaven Facebook.
Kwa hivyo Sakina, ile story yenye Muli ametuambia ni ukweli?
Ngoja niwaambie, mimi sitaki vita na Mwa Heaven. She is not fighting me. Hata akinitaja taja, mimi I will just analyze, like analyzer wa siku hizi niko na kipindi changu. Mimi vita zake na dadangu hazinihusu. I don't wanna get involved, to be honest, Betty.
Amen. Mtu anasema hapo uongo choku.
Choku kidogo. Choku kidogo.
Okay.
Sakina, hapa tuna get involved ama pia sisi tunafanya analysis?
Yeah, mimi I will, mimi nita analyze, lakini whether Raf Muli has said ukweli urongo is Muli to be asked, not me. Sio mimi nimesema, ni Muli. Si Muli ndo amesema na hapa mnaweza kumuuliza.
Wow.
Yeah, sasa mimi mkiniuliza ni kama na namjibia Muli.
Sasa what is your take on the happenings? Hebu analyze. Ati amekubaliana na wewe.
That's the naked truth.
Mdomo hapo ataongea, pengine kuna kitu anaweza toa, ongeza. Sakina, do you have anything to say ama tupatie impress?
Hakuna kitu ataongeza. Hakuna kitu ataongeza.
Nawasalimia katika jina la Yesu Kristo. Yesu ni Bwana.
Eh. Eh. Unaringa na hii information ni sawa.
Aya basi. Ni nani Dolphin, mi nimevuruta na nikavurutika. Hapa ni kama home, hapa ni kwa mabeste.
Zingi wono siende kwa yai.
Na tio wisi ni kila kindu na njukwenda kuilicha.
Akakana
Kwenda kuilicha kuzindu.
Ongi we bayo lo ai matabia ngiwa step last year.
Kani binye. Njikwenda kuongela kitau bala njikwenda ku
Ati Sakina unasema ati hawakukulana na hata kuna live wenye walikuja wakiwa mpaka uchi kwa live ya Uka. Kama Uka ni mgonjwa mpaka Uka akacheka.
Nani?
Si mimi naelewa Kikamba. Si nilikwambia nilikuwa na mkongoza Mkamba.
Wini ati walikinda na. Aya, okay, get back to the track, get back to the track. Aya, mimi napoteza mada, poleni.
Mimi nasikia hiyo lugha.
Stori za Wakamba mwache nazo kabisa. Stori za Wakamba tunafunikia. Sisi si kama nyinyi mnaleta familia nje. Sisi ni Wakamba.
Lakini si mnakulwa na Mjaluo. Wakamba wenye wako all over, si mnakulwa na Mjaluo. Tutajua tu hata sisi.
Tunakula na Mjaluo wapi?
Si Big Daddy anakula pesh.
Anakula peshi, ulimwona akikula peshi?
Eh, walikuja wakiwa uchi kwa live ya
Ni content. Ni content, ni content.
Oh.
Na nimetoka ni content.
Mnataka tufanye tuwapeleke Telegram ndio mkubali si content.
No, mnataka kutushikisha ukimwi, kwendeni, wacha niende.
Tunawashikisha ukimwi yenye mmeenda kutafuta ama si nyinyi ndio mmeendea mkalipia ndege ama hey, mkalipia mpaka ndege, mkalipia hoteli, mnapewa fulifuli mkitaka. Ndio, na this time round tutatembea na tutaweka uchi zenyu kama ninio profile picture yetu. Bigi, fanya haraka haraka ulete uchi, tutatembea nayo kama profile pictures. Tutaweka, unaona hapo penye nimeandika CEO ITK Debate Center, hapo hapo ndio kutakuwa tutaweka, tutatembea na uchi ya nani. Hivyo ndio vile tulielewana na Google. Google kama Google, si we have agreed eh?
Kama we ni Gugu hapo na utatembea na profile picture ya uchi, andika yes hapo chini. Si Gugu, we agreed kwamba uchi ikitoka tunatumia kama profile picture. Yes, Mali amesema yes, yeah. Sahu amesema yes. Niku raundi tunaenda kutembea na hiyo uchi kama profile picture. Juu ameendea. Tutaweka mpaka kwa status Malia hapo sasa. Tutaweka mpaka kwa status. Mnaona Gugu, we are ready. Tunangoja tu afike Ujerumani aanikwe, alafu tuchukue mbio mbio. Tutazitumia kama profile picture. Tunaenda nayo mpaka tutalipia mpaka billboard. Iwekwe kwa billboard, tutangaze nayo ninio protection ya wa mama. Huh? Ati alafu kuna watu wanasema Pesh ni mjanja, mtashangaa. Anaweza kuwa mjanja akianikwa pia yeye anaanika, lakini walikuja si guys, si mlikuwa kwa live ya Uka. Pesh na Nanisi walikuja wakiwa uchi, msituambie hawajakulana ama tuwawekee hiyo video hapa. Welcome Toby. Tuwawekee hiyo video hapa. Tumemaliza tukisema ya Mohamed na dada yake, tunaingilia kama analyzers. We don't know the ninio, but what I know is that Titi leta hiyo video, I think nilininio hiyo video. Auka is sick. Au watu wameingia kwa live ya? Huh? Sijui kama nilisukuma. Auka is very, alikuwa very very sick. Auka anaumia. Big Daddy akaingia kwa live ya Auka kama wako uchi na nani? Wakiwa uchi na Pesh. Hamkuona? Justice for woman mwenye amejilipia. Mwenye anajua mpaka kamtusi nayo. Hamkuona hiyo? Guys, keep on tapping the screen. Wacha niwaonyeshe hii alafu tuende kwa nini zingine. Me I do. Umeipata? Hiyo yenye Auka, wacha ni Big Daddy na Auka wakiwa uchi. Mko na meeting ya Wakamba. Mama yake, acha niangalie. Si nilisukuma Nyako Chronicles. Nilisukuma, acha nitafute. Guys, keep on tapping the screen nawaonyesha hiyo video. Keep on tapping the screen. Keep on tapping, tapping. Aki mko wengi hapa na mtap screen. Hamtap, hamgift, mna comment tu. Hata jana usiku walikiss mpaka ile ya ulimi. Ah, si ndio, si they are dating. Kwani kuna mtu mwenye hajaamini? She had sense lakini she proved me wrong. She proved you wrong. Mapenzi. Hamkuona hiyo kwa live ya Uka? Thank you V8 for heart me. Hamkuona? Acha niwawekee. Acha niwawekee. Ni blogger yupi alipostingi? Ndio hii naitafuta hapa. Niliona hapa. Like seriously hamkuona? Iko wapi tuko? There is this blogger that posted it. Na kumbe nilikuwa nafikiria nimeiforward. V8. V8 semako kwa Kiru. Naona ume request. Welcome V8.
Nataka tu hope mko poa, nataka tu kusema kitu ni drop juu naenda kufungua live. Nani anaitwaje? Wakati Steve Nice alikuwa live kati ya Steve Nice na Menace, but wote walikuwa kwa hiyo guest. Daisy alisema Pesh amesema let me use neno kubakwa, na Pesh alikuwa amekaa hiyo side nyingine akajibu. So mimi nauliza, chances are alikulwa kama ataki na baadaye aka give in. Number two, Mimi najiuliza kwani yeye alikuwa na fight mwenzake na alikuwa anang'ang'ananga Nyako atoke hapo, kumbe alikuwa na haja nayo.
Kama ni tamu.
But as you've said Gugu, wakati ikifika hiyo kitu ikitoka, tafadhali watu wavae, watu watavaa. Hope watu watasema justice for women. Nyakorogot alisema, nani alisema, anaitwa aje? Daisy alisema, na yeye akauliza akiwa na huko kamera ilikuwa hakuwa anajua anaonekana kwa kamera na akajibu. Watu mlikuwa kwa live yangu jana msikia
Ndio nimeipata. Titi, ndio hiyo nimekusukumia hapo uweke kwa screen. Ndio hiyo nimeipata. Sija new level. Mtavaa kama profile picture. Hiyo we are ready.
Is this real? Is this all for real, guys? Ndio hiyo nimeisukuma hapo. Ai, lakini ai, nani ametupiga chini? Yaani vile watu wanaingia hii TikTok na venye watu wanabadilika from that cool rich lady to Ciaro. Ndio maana naogopa hata sitaki Lady J aende US.
Tumeona nani YTK.
Juu kidogo kidogo Lady J ataenda kutafuta Jai.
YTK uja,
Ah?
YTK ina drop. Ujaona hata yeye alikuwa nang'ana akivuta BigDaddy mdomo wakati wa kiss. Kila mara yeye anavuta kiss kiss, nikasema surely. Huu ni ule Pesh mmoja najua ama amebatizwa.
Imagine. Na uliona venye ana dance? Ana dance kama dancer wa
Yawa. Alafu ako na energy mingi mpaka ameshinda BigDaddy. Ako na energy mpaka energy. Kuna clip yenye BigDaddy alimwambia ai, BigDaddy alikuwa na complain amekuwa too much.
Mpaka nasukumwa. Ai. Zile ni aibu gani? Alafu BigDaddy akasema I can't wait nikurudishe ufike airport, upande ufike ninio, ufike wapi?
Nimepanda hapa kuclarify kwamba
Ufike Mai, ufike Ujerumani.
sisi kama Wakamba hatujalala BigDaddy, tumevaa na kisi zote, tumevaa kondom za mdomo na there's nothing.
Anza
Tumekataa, tumekataa mpaka saa 2 usiku tukuwe na meeting ya Wakamba ndo tutakubali. Deny, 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 deny. Thank you.
Ambia Zidadi hiyo wakati mtakuwa mnasema justice for women hamutaamini.
Deny.
Hiyo masaa tutaka kutambua.
Unawaona wakiwa uchi hapa.
Hebu tuone,
Wacheni sio
hebu tuone hivi 8 Chimbumbu. Chimbumbu, yani hata unasema
wakiwa kwa kitanda.
Eh, wako kwa kitanda uchi, half naked wote. Yaani nusu ndio tunaona.
wapi wapi?
Anikwa. Ushaanikwa ndio tunataka kuanikwa saa hizi.
Ya.
So, enda ungeneshe yako ya matakataka huko mbwa hii.
Uko na nini by the way?
Si ndo namuuliza.
Imagine wamepanda live ya Uka, Uka ni mgonjwa, wamepanda live ya Uka na Kierere wakiwa uchi, imagine.
Big
Half naked. Auka
Big hakukuwa na t-shirt.
na hata nani, hebu muangalie.
Sio. Mbona muongei kwa nini? Kwani hamukukuwa airport na sisi leo usiku?
Enda airport, airport nilikusukumia, enda airport. Bigi akakuwa mpaka emotional, tunawekea Zidadi.
Wacha nikuambie. Before tuingie airport, before wacha sasa nikupe recap ya airport.
Kuanikwa saa hizi.
Pale airport, ngoja kidogo Titi. Ngoja tu kidogo tu. Pale airport Pesh alikuwa amelewa chakari, hata aoni, alikuwa anasema hata ajui kule anaenda. Alikuwa mlevi kabisa. Alifikishwa hapo, alipelekwa kama unajua vile unapelekanga viazi asubuhi kwa marikiti, unaenda unaweka hapo, itakuja kuchukuliwa na broker. Akaenda akaachwa hapo, akaambiwa sasa, we enda hivyo, ingie hivyo, we enda hivyo, si tunataka kwenda kuangalia gari isiende. Pup, akaachanishwa. Hivyo ndio Pesh alienda. Mapenzi kibao ndio hiyo yenyu. Sijui
Hapana, Beti alipewa good send off. No, not send off. Alipigiwa goodbye mzuri. Leta hiyo ya airport mpaka kahagiwa, Bigi akakuwa emotional, Bigi akalia. Bigi akalia akakuwa emotional.
Mtu mwenye anakufikisha kama taxi huyu akupendi, unaenda unatafuta parking, unapatia mtu mizigo, hata utakaa hapo mpaka saa zile mnaona hiyo ndege imeandikwa sasa inaenda sasa, ana board mpaka huko kwa dirisha anapotelea. Huyu alienda akaekwa kwa ile parking ya Uber, akaambiwa wewe, si tuna have kurudi nini, gari yetu isichoto. Hata they were more worried about the car.
Lakini aka kamama kana roho mbaya, si alilia Bigi alilia pale, tulikuwa kwa posi wote, Bigi akalia, alimwahi vizuri, lakini ai
Lakini nani alilia. Baby, Atero baby ndege baby nedhi to yuaga. Atero baby ndege baby Aluoch amelia usiku yote. Aluoch pia amelia huko usiku yote.
Hata Jesus aliwept.
Aluoch pia alikuwa anapiga kelele usiku yote, Aluoch amelia. Amelia. Huku pia nani ana atera bebe ndege bebe nedhi kayuaga.
Aluoch alikuwa analia nini?
Aluoch sijui, unaona wenye akionanga nani amemisbehave.
beti yangu.
Anaanzaga kupiga kelele. Zidi kuna recording zake hapa akipiga kelele.
Aluocho ywak nyathi wana kia kaka mama cha ok apar ka wiye ber.
Maybe bado ako in love.
Eh.
Maybe she's still in love. Oh.
Ngoja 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 ngoja, nipatie dakika moja, nipatie dakika moja niongee kitu, niongee kitu. Pesh. Mwapeshi watu waibisha tatu ya kamba, watu waibisha pyumwa. Nashindwa kuingia live kabisa kama Mkamba. Yaani umeniaibisha, umetuaibisha.
Gani kwani kudate our brother ni aibu? Hata brother yetu alimfanyia favor. Brother yetu anapendwa na wanawake. Women were crying. But brother yetu alimfanyia favor. Pesh is not our brother.
Siongoje we ng'ombe. Siongoje nimalize. Siongoje ni
Ulimfanyia favor kuchukua dada yetu, amejilipia mpaka hoteli mpaka ndege.
Ndio nakaanga napigwa kwa sababu ya hizo takataka.
Yes.
Pesh.
Yes. Umefanyia dada yako ninio favor.
Pesh. Watu wete ukimwi Ukamba. Pesh akiangalia ni baba nyingi.
Umeona hiyo ukimwi?
Itasimama wapi?
Umeona hiyo ukimwi?
Pesh. Umeona vile Luocha amejikunja kama bakora akiteta usiku mzima Pesh.
Oh, my Lord. Koma.
Umeona mpaka amesema uko na nyapu mzuri kabisa, hajaipewa nyapu kama yako hiyo biki.
Maji maji. Alisema maji maji.
Kitu kali sio hizi amezoea za kina Aluoch na za kina Anji na za kina Okari Okaro. Uwi mwako kitikisio mwa cha kikamba wa chama kithei mwajiya wanenga zaguo
Oh, kwa mdomo yako. Ona akapewa saa.
Hebu ngoja tuone romantic.
kitendo kukwata ni
Sasa hizi wewe CEO wewe. Hizi ni hii hata ule boyfriend wa weekend atakufanyia hivi. Sasa hii ndio mnaita mapenzi.
Wacha.
Mapenzi wewe nayo ni kama hujaipata mtu wewe.
Ni mapenzi.
Siku tatu.
Ndio ukanunue zako.
Hii nguo si alivaa tangu juzi.
Wakamba tusikubali pesha adhalilishwe, twende nalo. Ehe. Pesh umependa umependa, twende nalo.
Lakini si hata wewe unananga Rafmuli na t-shirt moja mara tatu.
Ati ya mkundu wako mimi hata sirudiagi nguo, sirudiagi nguo mimi. Nilikwambia usijikompea na mimi, niko US bwana. Kuna Dollar Tree. Sirudiagi hata kitu. Niko na nguo za kijeshi, hata mvuvi kanunua nguo ya kijeshi wewe.
Wewe mvuvi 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 mvuvi.
Mimi wana naye.
Guys, hebu mni remind bibi ya yule bibi ya Rafmuli alikuwa anaitwa nani mwenye alipiganga kawekwa jela? Mni remind jina yake.
Mvuvi anakutandika kama kibuyu, tunakuchangia hapa utaniambia nini?
Vile ulitandika bibi akakufukuza ukaenda kuishi chini ya nini?
Kumbe ni njaro tu, kumbe ni njaro.
Chini ya Wewe unapenda kuharibu nini conversation?
Kumbe ni njaro.
Unakuanga aje?
Kumbe ni njaro.
Wewe unapenda kuharibu conversation. Karibu hata nikucha
Muli, be respectful, please.
Kwa huu choku.
Si kwa mwananio, acha kuleta majina mabwana hapa.
Ah, inaleta kabisa. Kwani mimi si bwana mtu?
Au usilete jina mabwana. It's not relevant.
Unamtaka unamtaka huyo mtu.
Alo, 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 alo.
Mimi nakuandikaga nataka.
Mtu amekuja ametombwa, amerudishwa airport pali alichukuliwa kama nogole.
Hapo sasa mimi no yes.
Amerudishwa airport. Si Bigi alinipigia saa 9 asubuhi nikamwonyesha kinembe akafurahi. Itaka kiraka imerudi pali ilitoka.
Hapo sasa. Kiraka imerudi.
Muli, Muli nasema uongo. Nikutumie screenshot sahi. Si awanda alikuwa hapa. Hiyo kuma yake ni mbovu.
Tuangushie live.
Usiweke.
Mimi
No. Natumia Muli screenshot ndio mjue Bigi hiyo kuma iko kwa sawa. Alinipigia 3
No, nipigie. Wewe kuma yetu ilikuwa nzuri.
Ndio, si ndio hii kwani mimi nasemanga uongo? Acha nikutumie sahi.
Nitumie, nitumie.
Rudi
Lakini
Muli anaita tikuma yetu. Ati
kuma ireberudi kwa pretzel.
kuma yetu ilikuwa sawa wewe.
Ilikuwa sawa. Kuma yetu.
Kuma yetu iko sawa.
Kuma ilienda pali ilitoka airport.
Kuma yetu ilikuwa sawa.
Hata ajui pali ya kuweka receipt ya baggage claim. Unaona, anaambiwa wajinga wanamwambia aweke ndani ya passport.
No, kuma yetu ilikuwa sawa tu.
Hiyo ni luggage claim ile kale kadogo. Tersing Choku, mi nataka choku, sitaki Muli, nataka choku.
Ilikuwa
Choku. Naweza kuja hapo tu, mi napenda matako yako aki. Pierigo mitnaga.
Choku choku choku. Nilikuwa nimesahau leka nyonyo.
Alafu Muli usinichome we malaya, we nakujua.
Choku.
Lakini nitakushiwa live. Nitakushiwa live. Minuo ikiwacho gigo to ibo lwar na live. Ana onge gini.
Awe basi pole moswa.
Hata hujui Kijaluo na unacheka.
Lakini hebu ngoja kidogo, Sio, hebu tuambianeni ukweli.
Bado mimi najua.
Hujawahi pata ule boyfriend mnaenda weekend moja mpaka analia ni kama I think nani alimpe vizuri, analia ni kama unafikiria it is going to lead into marriage.
Akimwaga.
Hujai kuwa na boyfriend kaa huyo?
Eh, wako wengi. Mosae kunyoko hii.
Unafika na kublock si
Nyoko hii. Mosae anataka kupanda.
Pesha akifika atablokiwa. Unafika na kublock.
Si unalia unaenda unalala unasahau.
Me, wait a minute, wait a minute. I'm here for my wife. Mean, where my wife? How are you doing, baby?
Na wife ama ni wife?
Ala,
Titi tuweke nani guys, turudi kwa mada.
Baby, Ralph Muli aliniringia hapa akifikiria sina baby.
Tuweke Guys, the recording that I'm about to play, order guys, order please, order.
I'm here for my wife. Ra ra ra.
Aki mimi nafanya analysis ndio nakula na watoto. The recording that I'm about to play, the recording that I'm
Awanda. Abo talo dogi no, we BigDaddy. Hebu leteni Awanda hapa. Aditali.
Aki ya watafanya aje?
Huyo
My wife ya.
huyo ni Awanda na Pesh.
Moi guys,
Eh, Awanda amenyonya amesharudisha.
Kakmuli, hebu ongea nao watu.
Awanda si mjinga. Huwezi kaa hapo siku 3 Pesh.
Kakmuli, hebu control. Sawa.
Pesh wewe, umedijwa umeachwa. 3 days you are out.
Thank you. Thank you to nini to the moderator.
Analysis. Wacha hao wakunywe maji.
So guys, the recording that I'm about to play ni recording ya BigDaddy akirudisha Pesh kwa airport. There are some people that are saying these people were never dating. There is a, kulikuwa na ninio, kulikuwa na recording Auka amekwanga mgonjwa, so BigDaddy ni kama alienda kuona Auka kwa live yake na wakaenda wakiwa half naked wote.
Mimi niko zile side
Na sahi this is now the second one that is showing there was some and our brother, huh?
we TJ, niko side ya kukataa. Mimi nimekataa mpaka tuletewe Kineshi, mpaka niletewe Kineshi nje.
Ni sawa. It's like you are claiming Kineshi ya dada yako itoke nje because these people are dating. You can see they are dating.
Ndio ikianikwa ndio tunajua kama ilikuwa, otherwise hakuna kitu.
So, so you are you da, thank you she unaomba anikwe. Okay, I understand.
So Molly, hawa watu wamekuja kwa social media, they are forcing us with this information or they're trying to portray a way that they're dating. They are forcing us. You know, they are then they're throwing it on our face that this is what we are doing.
Forcing us. Yes.
And then when we start talking about them that they're dating or they're fucked or whatever, because what they're trying to do, they're trying to show us that so it's not our fault, it is their fault. So if they bring it to us, if we want to discuss it, to discuss it, tutadiscuss.
It's not our fault, Discuss.
So si ati we are hating or whatever. Actually, me, to be honest, I really don't care about the two of them.
No, we are not hating.
That ndo maana mnaona hata nimenyamaza.
Thank you she. Thank you my person. Thank you.
Shosti, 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 chai tukunywe venye nakuja bwana.
Star this. Hii line ya request inaenda wapi?
Yeah, tukunywe venye nakuja.
Behave ninyo amangu mkikuwa pamoja, mkikuja uchi, mkikuja na what do you think? Tutadhani mmekaa hapo ndani mnaomba ama mnadua mnafanya praise and worship. No, we will think whatever you guys want us to think. So
Unaona nani Choku at first walikuwa nasema wana date when wapo wakati hawako wamekutana. Unajua saa hii sasa Pesh is going around telling people that hawakuwahi date kwa sababu wamekutana.
That is, sister, with us, we'll go with what we saw and how we think and what we think. Atuta, we will, like you may say something, but your body language will say something else. Unajua? And then also, these are just attention harlots. They're just attention harlots. They want people to talk about them. And this is what we are doing.
Makahaba.
We are talking.
Makahaba wa. And yeah, you want us to talk about you, we'll talk about you. And if you ukikuja hapo useme like, oh, you are hating, what is there to be hated?
Nothing.
Eh? I it's not that we are entertaining ourselves here.
Lakini Aluoch amenichekesha.
Hello.
Aluoch amenichekesha. Aluoch mpaka anaita mtoto Eric Awanda.
Aluoch naye analia ni Aluoch alikuwa asha move on. Si nilisikia Aluoch ame move on, alipata another baby boy.
Amelia usiku.
Yeah, wow.
Hey.
What happened to moving on?
Hii ya Kenya si
Eh? See, I thought she moved on.
amelia usiku.
Alafu nani ashagundua? Nani ashagundua? Nani ashagundua? Ni Choku. Wajua Aluoch best yangu.
Eh.
Nani ashagundua Aluoch any drama ikitokea ya Bigi anarudia na kuwa kama question mark. Sijaona hii shingo iko wapi?
Ubaya Aluoch pia
Wewe usifanye nicheke gift koma.
Wasikia Muli, ubaya wa Aluoch pia atajifanya hivyo, atatupatia pressure tukimbie tuende tukamwangalia, hakuna hata kitu ambaye atasema.
Eh, sema.
Mtatokea hapo mnajiuliza maswali Unatoka unajiuliza maswali, you ask yourself more questions than the way you came. Ulikuja na swali moja, unatoka kwa life yake na swali 100.
Nakuwaga moderator wake sasa jana nikiingia hapo ati nikunya NSC ama nikunya DD amechanganyikiwa.
That lady. That lady.
Ati nani, kama kuna mtu mwenye anapenda Biggie genuinely ni Alois.
Ndio Aloch.
Tuwarudiane tu basi. Tuwarudiane.
Ati nasema
Nani toa hiyo tuweke Aloch kwa big screen muone venye alikuwa na ndio hiyo nimekutumia link.
hebu weka Aloch guys. We, hebu wekeni Aloch.
Eh.
That was the best moment ever.
Tuwarudiane basi. Kwani angoma tek.
Watarudiana, mwanaume hataki, mwanaume ashaonja hiyo free life bila nini, bila control, hataki sasa.
Na ule mwingine wa kule pande ile ingine anaitwa nani?
And how is Okaro faring?
Mama Lao.
Na Okaro anaendeleaje? By the way,
Amekuanga akipanda kwa hizo lives au akikisiana mpaka akachoka kupanda.
Okaro alikuwa na
Juzi sikuona kama
oh yeah.
Okaro alikuwa
alikuwanga anapanda nakaa hapo hao watu wakimisbehave na
Sending, ngoja ngoja Muli, ngoja kidogo.
Okaro alikuwa naye akusema.
Okaro, sending you hugs wherever you are, sending you hugs. That's the only thing I can afford.
Ah,
Na nakwambiaje nilichokuwa Okaro alikuwa naye akusema. Okaro alikuwa amesema
Sina pesa ya kutuma.
wow.
Okaro venye wakina Oluoch na ule Mama Lao, the way they felt, that is how you should be feeling. So enjoy it, sweetheart. Enjoy it. Hmm? No,
Sisi tumeshaelewana. Nani Ramuli tumeshaelewana na Gugu. Gucci kitoka tutatembea nayo kama profile picture. Tutavaa.
Ngoja, ngoja, ngoja YTK. Okaro alisema BigDaddy is the poison I chose.
I
So Pesh, all Pesh, in the words of Okaro, in the words of Okaro, Pesh also may choose the poison who is BigDaddy. Kwa hivyo kama unakufa na kiwaru, kufa tu polepole. That is how Aluoch and that anaitwa nani Mama Lao felt. Si leo imekufikia. Otek, hata ya Pesh pia kutakuwa na mwingine atakuja. Pesh pia we will just remind you.
Angalia Oluoch guys. Angalia no.
Hey, yawa.
Ule amesema anakaa question mark. Eh, weka volume huku mbele tusikie.
Am I to question mark what dear?
Moderator.
No, ule ni mamangu ananipenda.
They're preaching on my left. Now what am I doing? Yes, I'm just happy. I just paid all of my bills. That is the happiness. Don't get it twisted. My happiness. I paid all my bills. Happy. Happy. There's a memory here. Hey, I cried, my friend. When I was leaving Kenya, I cried. When I went back to Kenya, I was stepping on the dollars. Hey, yeah, I get yeah. How come you're very confident? Oh, yeah, it's America, baby. It's America, baby. It's America. It's America, baby. Sasa mbona wewe ameshuka? Tunapika. Welcome to Eric Awanda's home. We are cooking. Yeah? Eric Awanda's home. We are cooking. This is Eric Awanda's home. My inheritor. The one who will inherit every penny. His name is Eric Awanda. Awanda. Semeni Eric Awanda.
Hebu stop hapo.
Awanda.
Na guys, mjue huyu Awanda ni BigDaddy. Awanda. Awanda, huyu Awanda ni BigDaddy. BigDaddy ndio huwa anaitwa Awanda. Sasa mkisikia akirudia rudia Eric Awanda, hiyo ndio ametoka nayo jameni. Awanda, Awanda.
No, anasema wajua mtoto anaitwa Eric. So mtoto anaitwa Eric Awanda.
Eh, Eric Awanda. Sasa unasikia venye anarudia rudia Awanda.
Yes. Sasa Awanda sio hivi yes.
Awanda. Eh, sawa.
Mm.
Ui.
Official ango. Legal ango. Legit ango. Eric Awanda mamake. Ndio huyu hapa sasa mamake. Nataka mwanze kuzoea hiyo jina mama nani? Eh, nataka mwanze mama nani? Mama kenani? Mama kenani? Mama ke Awanda. Sasa hivi, rudieni.
Why say?
Information.
Welcome Nyako.
Eric Amara Jr., the number one, thank God. The hair. Hey. Okay, let me block this motherfucker. Mbona hamfanyi kazi yenu? Mbona hamfanyi kazi? Eh, ama nichukue shot ingine saa hizi? Ama nichukue shot? Eh, ama nichukue shot?
Thank you, Shi.
Mbona hamfanyi kazi, moderator? And guess what? I'm not looking for lions. I don't look for lions. But lions come to me, but I don't even need them. I don't need no lions, baby. Ooh, I don't need no mother lions. I don't need another shot. Wait, acha nipikie mtoto. Acha nipikie mtoto wangu Erika Wanda.
Hebu pause kidogo, pause kidogo guys. Hebu pause kidogo. Hapa hii tukienda ku analyze, hii ni sign of mwanamke ambaye amekuwa depressed, ambayo inaruhusiwa na kusema kweli, anajaribu kusema kwamba hataki lions, ni kweli, lakini kama yani unaweza pigwa na shock hivi, wamepigwa na shock mpaka tuko US, unavaa mpaka sweta zile za wamama wa kule Kericho ya kulima. Ai, mapenzi ni uwe ni uwe.
Moderator.
Wakamba ndio wako sasa, twende nalo.
Ah?
Eh, Wakamba tutuko.
Oh, guys, tap tap the screen. Namcheza na live goal. Niko na live goal hapo ni handouts guys. Kama umekuja cheza na live goal as we play this recording. And like I said, pia mi naona mtu mwenye ako disturbed because angekuwa comfortable hata hangeongelea watu. Oh, Lions ndio zimeleta because now ni kama alikuwa anajaribu kuinsinuate kwamba after nini Lions ndio zimeleta yule. Lions ndio zimesafirisha yule. I think that is why she was on Lions, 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 Lions. Because I wonder had his birthday just the other day. So he believes that nani Pesha alisafirishwa na pesa za Lions. Unaona? So yeah, tunaendelea kuplay, mnaona Bigi ni mchawi si normal. Bigi akikuacha I don't know. Watu wenye wamedate Bigi wakakutana na yeye, akikuacha sijui unabakingi kama hauko sawa. Hata yule bibi yake yule Mluya alikuwanga mzuri, then all of a sudden huyo Mluya akageuka tu, amekuja anasema mpaka ninio status zao, HIV status, unashangaa ai, na bado ako na yeye anaishi na yeye, unashangaa kuna venye Bigi akishakuwa na I don't know, sijui kama ni nini, I don't know guys, ama ako na
But si ni same tu na msichana. Venye pia msichana kuna mwanaume hawezi mwacha. Hata mkosane anakutafutanga tu. Hata akioa.
Yeah, Titi uko right. But sasa Big ndio ana represent wanaume.
Opposite.
Kwa hapa TikTok msichana ni mgani?
Lakini mniwaulize kama huyo ako hivi na Mama Lydia basi si anavunja vunja ama ana network bado yuko Kenya?
But nini, unaona nini Betty? Mimi after kuona Aloch jana, Mama Lydia si mwenda azimu. Aloch ni Aloch, Aloch yake ni juu at least Mama Lydia unaweza kaa chini umsikize, na hata ukimsikiza you can come up with valid points. Hapa kwa huyu unatoka na nini? Ako na, first ako na flight of ideas hakuna, yani unajaribu kushikanisha vitu wanasema, hata hakuna kitu. Hapana, huyu hapana.
Unafikirianga unasikia live ya Mwenda anaruka kwa live
Alafu unajua mama, alafu mama, the other lady, she's very confident and she always calls BigDaddy out directly with no fear, but Aluoch has never done it.
She has never done it. Unaona at least the other lady ata nini ata come out like ni nini, lakini utasikia, utakaa chini usikie, unasikiza chai yes, but out of hiyo chai uko na 2 points ya kuanalyze. Hapa tutaanalyze nini?
Hapa tunaweza kuscreamiwa sijui nini, mpaka unashindwa na focus like, you like there are so many things going on.
Yule anakujanga anasema halipi mtoto nini, tuliongea mtoto fee.
Wakati wa pesa.
Yeah, anasemanga chenye anataka vile anaitaka vile like you can unaweza sikiza maneno zake, huyu ako all over. Erica Wanda, wacha nipige mtoto Lions. Oh, I work. Inaitwa mental breakdown. Bad girl.
It is.
Achana na bwanake.
Yeah. Nani aliachana na bwanake?
Sio alikuanga na bwana?
Ule Benten.
Si alikuanga na bwana mzungu?
Kazungu.
Nani alisemanga yule mzungu ilisemekanga hata mpaka sahii hawajawahi divorce.
Ah, mzungu si waliachana.
Hawajawahi divorce lakini hawaishi pamoja. Mzungu mwenye baba ya yule the first born. Hawajawahi divorce. Hukusikia ile siku nanio Big Daddy akimwaibisha wakati alitangaza kwa TikTok kwamba Big Daddy amepotea, kumbe Big Daddy alienda kwa Mama Lydia na kalala huko. So wakakuja ikabidi Big Daddy na Mama Lydia, because people were calling Big Daddy, oh, mara ako kwa Okaro. Ikabidi Big Daddy na Mama Lydia wakuje usiku wa manane kwa nyumba yake, wakuje waonyeshe walikuwa pamoja. Hiyo ndio siku yenye Big Daddy alimwaibishanga na pink coat. Kama mnakumbuka siku ya pink coat. Akamwambia hapo hapo, you know you are still illegally married to another person. This is my sijui what what my what what wife. Mama Lydia ndio tuko kwa process ya divorce na tuja divorce. So ni kama ni kama she promised Big Daddy wana divorceana because alikuwa anasema wana process divorce, but I don't think it went through. Big Daddy waited and waited and waited and never knew. Kabigi Big Daddy anini na aende akiendanga. Na ile siku Big Daddy akitoka yeye ndiye alifukuza Big Daddy.
Alafu
So alikuwa anafikiria Big Daddy akifukuza hivyo Big Daddy atambembeleza because Big Daddy used to bembelezana. But ilipata kama Big Daddy ashapata connections na watu, ashapata nini, kabidi yeye aende tu. So unajua kuna time mpaka huyu mwanamke alifuatanga Big Daddy mpaka huko Masiaro sijui Seattle. Alimfuatanga mpaka alikuwa anataka kusijui kuninio kazi huko, sijui kubadilisha kazi yake. Si tuliwahi analyze hapa wakati alikuja live akasema yes, sasa anaenda huko, ndugu yake ako huko upande wa huko Seattle, anaenda kukaa huko, anabadilisha nini kazi yake huko. So I don't know kama bado anakuanga huko penye walikuwa mahali hamanga. So Betty unaweza chukua mic.
Ndio nataka kuuliza na hiyo story yote unatupea na vile tunaona hawa huyu mwanamke anakuwa mwenda wazimu na ule mwingine vile ukuja kila saa akiwa na mahitaji. Kuna watu wanasemanga ati Big Daddy ni useless baba, lakini mi sioni hivyo. Unajua kama mwanaume ni useless au wanaume au wanawake wangekuwa wanamfuata hivyo ama?
Wanawake wanafuata Big Daddy because si hata si ati useless baba.
No, ngoja nijibu hilo, ngoja nijibu hilo. Let me say something, Betty, because when you reason like that, now you come out as a picmicious. Most of the reason why most we look at the women who follow Big Daddy is because first of all is because of they want relevance on TikTok. Mwanamke ambaye anajiheshimu na anajielewa will never even come close to Big Daddy. And the second is not even because of a ninio the ile kitu ya katikati I don't want to mention. So because unaona mtu ameandika hapo chini sijui mjuluzi, it's not because of mjuluzi. Most of the women, ukiangalia Brenda Okaro, let me start with Brenda Okaro and allow me YTK. Brenda Okaro, I've known Brenda Okaro in your clubhouse, I've known her in Facebook, I've known her in some other platform. Even her hooking up with Big Daddy, it was just to get some relevance. And although she got embarrassed, she felt embarrassed when it came out because she's a married woman. And but she had to stay tough. Alafu she doesn't have like a personality. It's someone who doesn't even open her life, like ile like she can open her life and talk about other things or no, she just like to jump jump. And then tukiangalia nanio Pesh pia, Pesh does she doesn't have a how do you say, she doesn't have a personality. Like her, when we look at her history, how she came to TikTok, she started like taking a Nyako, Nyako, like a Nyako, Nyako was her content, you know? And then to the point the way it was very, very, it became too personal. So those are people who don't have relevance. Like if they don't do something like what she has done with Big Daddy, no one is going to talk about her. No one is going to pay her attention. Hata akuje ascream afanye nini, no one. And then if you look at Pesh also, she likes to talk down on people. Like, I'm rich, I'm married, I have this, I have this, and then like praising their marriages and then later doing something opposite. Like they want to use the kind of lifestyle they have. Like mimi niko na maisha, niko na nyumba, niko na nini. So those things don't make you, don't give you power on social. People don't care. We really don't care. Tukiangalia hata Mtaramtara. Mtaramtara also, like they, for example, like there are people who gift people, who they use their money to be relevant. The only time you'll be relevant if you do, it is when you give or when you praise yourself. But hizo vitu za whatever you own, they won't make you be relevant on social media. People don't care what you own. So naona mtu kama like Mtaramtara, like Brenda Okaro, like Pesh, But no, let me wacha nitoe Mtaramtara hapo. Mtaramtara has never been involved with Big Daddy. Like they will get involved with this person. Hata tukiangalia Cookie. Cookie went to Big Daddy because she wants relevant also. And she has also done some stuff with Big Daddy. Like ukiangalia wana, I think even there were some women before, hata siku hizi hawako tena, they have disappeared. Some Luo women who were like, kuna there was another Luo lady who was fighting with Brenda Okaro that they were fighting for Big Daddy. Where is she? Ako wapi siku hizi? Ayupo? She was only relevant when she was involving herself with Big Daddy. So most of those women who go there is not because those women going to Big Daddy, it doesn't make Big Daddy a better father. Big Daddy is not a good father. If Big Daddy was a good father, angechukua mtoto wake aende akalale na mwanamke mwingine ambaye si mama mtoto kwa hoteli moja wakidinyana na mtoto wako hapo. So that doesn't make him a good dad. And second of all, hangeacha bibi yake alale kwa gari kwa baridi and he doesn't even anaitwa yule mama lao alikuja akasema kama if Big Daddy is a good father, mbona kumwambia yule mwanamke kuwa kuna ukimwi? She met the lady bado ananyonyesha mtoto, and then later the lady came to realize later ati, oh, why you could not tell me, because I could have tried to prevent, to protect our kid. So that doesn't make him a good father. He's a selfish person who only thinks about himself and abandon his kids. Hata huyu mwanamke huyu mama lao alikuja akasema Big Daddy doesn't even call. Big Daddy is only a good father on social media. So Big Daddy is not even close to being a good father. Tusisahau ile pata alichukua mtoto akaenda na Brenda Okaro kwa hoteli wakadinyana na wakakaa hapo. So he's not a good father, he's not even close to it. So wao wanawake wanamfuata tu because of they want to be relevant. Clock it.
Lakini mbona sasa basi tunataka kusema hii yake na Pesh ni mapenzi and we also agree that hawa wanawake wote wanaenda for relevance.
Si mapenzi, si mapenzi. Who said it's mapenzi? Si mapenzi. There's no love there. There's no love there. It's all just for attention and to be public and to be talked about. They're like what we are doing here. That's what they want. Si mapenzi. It's not even close to mapenzi. Does Big Daddy even know mapenzi? Big Daddy ajui mapenzi. Big Daddy is using women the way some women are using men. Is that how Big Daddy is using these women? Na usishangae hata Pesh labda amepatia hata Big Daddy pesa. Eh? You guys don't be shocked labda it's a transaction business.
Pesa ashampatia. Mi nakumbuka nani Pesh mwenyewe alisema kwa live Big Daddy alitumia PayPal yake kumgift Steve Nice Lion.
So unaona, so There's no love there. It's all about unajua, alafu unajua kina tuambiane tu mtu kama Pesh. Pesh has always wanted to be relevant. Pesh has always wanted to be known. Lakini hiyo nyota hana. That's why she keeps on running back and forth attacking people. Now she can't attack someone, so she decided to risk all her life na niyo na marriage yake kwenda huko kukutana na Big Daddy. And hii tutakuongelea tu siku mbili siku tatu and then it's gone. Gone by the wind.
Hebu play tuone venye nani ana nini.
Na hakuna kitu tutaelewa, acha tu tuone akirukaruka. Eh, huyo mwanamke si ni mwenda wazimu.
Jill, kuja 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 kuja. Jill ameingia. Karibuni. Eh, please, guys, please. I want you to block anybody who ask me if I'm okay. I don't know what they're doing here. Hey! Wacha niweke watu, hebu niweke watu hapo kwa laini.
Hi,
Sasa, I'm good.
hey baby, how are you?
Let me put moderators here. I'm putting people, anybody moderator. I'm putting.
Hey, put me moderator too. Niweke moderator.
Nimeweka mtu hapo. If I just, I'm picking randomly, like I'm like Captain Samir. I'm just picking you. I pick anybody. I am picking moderator.
Niweke moderator.
I'm picking moderator.
Niweke moderator.
I'm picking moderator. Hey! Why am I laughing like a, why am I laughing like
Very pretty. Very pretty.
I cried, my friend.
A lion.
I cried.
What is going on?
I cried when I was leaving the airport in Kenya. Okay, very pretty. Very pretty. When I left Kenya, I cried. I'm doing Kenya.
Mkainiona nikifanya hivi akiti nikuje tu mnisukume kwa ocean nikufe.
Tunakubali akuwe mwenda wazimu ni kupenda kwake.
Hey.
Wakenya wako wapi? Then I cried.
Hi Bravo.
Then I was going to Kenya now. Hey, what the bomb, baby? Oh, who you are? Who you? Who you talk to, baby?
Doctor. Huyu ndio ako na ile CNA ama NCA ile yenyu ya mayu.
Wacha tuchukue shot ingine. Wacha tuchukue shot ingine.
Ya, ni RN.
No, no, relax na shot.
Sasa nikuulize
Eh?
Gusta.
Huyo ni we hujui ako na BSN.
Sasa Gogeta, kama huyu ni nurse na hivi ndio huyu akiona wagonjwa ako sawa.
Yep. Na ako na amefanya BSN, si hata ni ati ni nurse nurse, ako na BSN imagine.
BSN ni kubwa.
Unajua kukua BSN si rahisi.
Eh, basi ni ako eh. Lakini unajua watu wengi wanakuanga hivi wanakuanga machopi.
Ama naona wena ndio inafanya hivi.
Watu wengi wanakuanga hivi ni machopi.
Ama ni Wamathare wa Mayu. Ni Wamathare wa Mayu ndio naona.
But
Hii ile tuko tunawaambia alienda majuu akasoma mpaka akachizi.
But you guys know what? Have you ever noticed people who suffer so much from validation whenever wako within their circle ama kwa wale watu wanawajua, they are the most silent people. Like they are crying for nini to be heard huku nje. Umeiona hata wale wanaume nje wanaongea sana like anataka akalie wanawake jobs sijui ako all over the place. Kwake sauti yake haisikiki, amekaliwa na bwana na bibi. Maybe sasa yeye as a person akiwa job ako tu sawa, akiwa huku sasa ndio.
Oh.
Magitacha ni BN nini?
Magitacha sijui kama amefanya BSN cause unajua nursing ya Kenya you can start as an enrolled nurse. Unaweza anza na diploma, unaweza anza na degree. So sijui ye ni gani.
Ananipatia vibes za Magitacha kabisa. Kama Magitacha amekasirika. Ni venye za Magitacha zinapangwa zinasikika.
At least Magitacha unaweza mwelewa hapo naye napatia.
Za Magitacha zinapangwa zinasikika. Ya huyu haipangwi. Ay, nakupatia moderator. Ay, I wonder. Ay. Ya, kuna time anakanga chini anajisikiza, anasikiza hizi recording zake usiku kuna time unaweza kaa chini ujiulize. Kwani what was happening? Ama nilikuwa mlevi.
Sema ati amelewa juu hizo nini mbili zenye hata hajakunywa hiyo pombe yenyewe, ameshinda tu akisema oh, nikunywe sijui nini, nikunywe sijui nini.
Amanda anafanya huyu mama anaenda tena.
Ushamuona vile yeye upika? Ushaimuona vile yeye upika? Vile safuria hufanywa? Na si mara ya kwanza nimemwona akifanya hivyo. Kila saa nakuanga ni kama ni ugali anapika. Bom, bom. Yani nilikuwa najaribu kuangalia ni nini yeye anapika, naangalia naona si ugali, huku anachonga viazi, sufuria huku inapondwa pondwa.
Hiyo pressure. Ni hiyo venye ako depressed kila kitu ni hiyo pressure. Najua pia mimi nikiwa na stress naweza fua, ni mop, nilime kama sisikii niko na stress. Like nikiwa na stress I'm very energetic. So unaona kama ni ugali hata kama ni mboga unapatanga tu na shishi Libi anataka kupanda. Nilikuwa nafikiria imejifinya Libi Libra. Pole mama. Acha niko up. Ukitaka kupanda unaandika up me. So zingine zinakaa tap. Mimi nikiwa na stress kama huyu nani, mimi siongei lakini napika. Na nikipika ni hivyo. Nikilima ni haraka haraka. Nikifua chua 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 hapo naweza toa hata blanketi yenye nimekawia kufua natoa nafua. Nikiwa na stress. Lakini sipigi kelele niunganishe vitu zenye hazipeleki.
Lakini heri Aluoch tushajua venye yeye venye haja move on ana react ule mwenyewe like, sasa Okaro tutamcategorize wapi? Umeisikia venye Okaro akiwa kwa live ya BigDaddy alafu kuna laughter ingine anakuanga na that laughter.
Ananikalianga mtu alivuta amevuta unga, alafu sasa hiyo ndio imegonga kichwa.
Habari zenu.
Hi Libi.
Hi. I'm here because of Gogeta. Gogeta. Kwani nurses wa Kenya wana nini bana? A lot of nurses in the US, they started in Kenya.
Ai,
They didn't go to the US as start beginners.
nimese
I trained in Kenya. I started as an enrolled nurse and I'm doing masters now. So starting in Kenya doesn't mean you are a useless nurse.
Sikia nikisema nurse wa Kenya ni useless.
Si hujasema useless, umesema Maggie Thatcher, huyo ni nurse wa Kenya, maybe hata ni enrolled nurse. You can start as an enrolled nurse.
Kila mtu mwenye amekuwa hapa mmesikia nikisema ati nini Maggie Thatcher ni enrolled nurse.
Umesema hao nurses wa Kenya, hao nurses wa Kenya.
Oh my goodness.
We all started in Kenya.
Hebu make my day.
Amesema nini? Amesema ajui kama nani Maggie Thatcher ako na hiyo BSN juu Kenya enrollment yao inakwanga different, anaweza kuwa ni nini, alianza huko chini, so hajui which stage amefika.
But what is a BSN? A BSN is a Bachelor of Science in Nursing. It's just a degree nurse.
Body is Mama, if you wanted us to know umefanya masters,
Si ndio? Lakini Kenya unaweza anza chini.
Yes, now hapana, it's because umesema it's having an enrolled nurse.
kuja tu sema umefanya masters. Si eti hakuna mtu amesema, sijasema BSN ni
Ata undermine nurses wa Kenya kidogo, ata undermine aje yeye mwenyewe ni nurse?
Nilianzia wapi?
It's okay. Maybe I misunderstood you, but I just felt like unadharau wale wako Kenya just simply because others have done their degrees in the US. You can start in Kenya, but you can go far with your degree. I mean, as you can start small and end up big. That's all I came to say.
Exactly. What you're saying, Libby, is exactly hivyo tu ndio nani amesema.
Unaweza anza small in Kenya.
Gogeta amesema hivyo, amesema in Kenya mtu huanza chini wakienda juu. So yeye hajui Maggie Thatcher amefika wapi.
Yeah, but Tulikuja alisema huyo amefanya BSN. It's like BSN is big thing. When you're an enrolled nurse, you can't get there. You can get there.
Nobody has said that ati nini
You just need to get a bit of more studies.
Ona, hakuna mtu amesema ati kukuwa enrolled nurse ni kitu mbaya, but what I said, working your way out. Hata we mwenye unasema saizi unafanya masters yako, you did not just wake up na ukajipata hapo, you had to put in the hard work. So it wasn't a walk in the park.
Yeah, of course. You have to put in hard work.
Eh, hiyo ndio kitu nimesema. Mi sina issue.
Okay.
Usiweke issue mahali hakuna issue.
Okay, pole basi. Maybe I misunderstood you. Maybe I misunderstood you. Comment section. Mnaweza nitusi, but I don't care. If I misunderstood, I had to come here and defend my profession.
Oi, comment section tulieni, ameelewa.
Sawa. You can say whatever you wanna do, guys.
Comment section.
I don't really give a fuck because you don't know me. I was here to defend the profession and to defend small nurses or younger nurses who start small and they get big, that they go up the ranks.
Liv, usijali kuhusu comment section. That is how it is.
I was here to Yeah, because I was here to encourage a young nurse who has started from zero because it made me feel like the BSN is such a big thing.
It's
They can't get there.
It's okay.
You can get to any rank you want.
Yeah, it's okay. The most important thing ni kuwa ulikuwa Gogeta mmeelewana, mmesikizana, you go to the nini, the point, like the same point.
Yes, let's move on, guys. Thank you.
Yeah, the comment section, not all comment section will be on your side.
Thank you.
Ukielewa hivyo, yeah, again, now once you know that, you know peace.
I don't care really. Yeah, oh, I sure.
Sawa, usijali.
Tumewazoea.
Eh, si kila mtu atakusupport uko chini.
I don't really care about them.
Yeah, good.
So, okay, tuko pamoja.
Kabisa.
Kabisa.
Thanks for upping me, guys, and go get sorry if I misunderstood you. I was just here to defend the profession and the small nurses.
Anga issue, imagine niko sawa mama.
It's fine.
Sina issue, niko sawa.
No problem. Okay, no worries.
Guys, na mtuandikie in full full.
Thank you for thank you for coming up, Melissa.
Sijui DNP.
Sasa unaona TT enrolled, enrolled nurses.
Wewe Acheng, sitashuka. Unaweza request upande pia. Acheng Acheng.
Sasa venye nilikuwa nimekuambia venye kuna hiyo enrolled, kuna hiyo diploma na kuna degree, but sana sana ikikuja experience, enrolled nurses wanakuanga sawa kabisa, alafu diploma, alafu BSN.
Katu.
Not that nini to undermine BSN, ni venye BSN most of the time wana major sana on theory, sana sana nini wana major on theory, so hawapati time enough ya kufanya practical zao. Alafu Kenya siku hizi kupata hizo nini za enrolled imekuwa kuna KMTC wanaziphase out kidogo, zimebaki very few, but bado ziko, but zimebaki very very few, so mostly ni diploma. Alafu uzuri kuna so many private schools za nursing, ukitaka unaweza enda, but sasa ukienda hizo za private ukuwe makini 'Cause kuna zile zenye wanakufunza tu nini, hawafanyi pediatric na hawafanyi midwifery. But mi husema kama unataka kufanya nursing, if you have a chance, just generalize your nursing, inakupatia a wider scope. But usipopata pia unaweza anza tu na yenye umepata and then later baadaye you can specialize.
Okay.
Haya, turudi upande wa udaku. Play Aluoch, tuende kwa nini kwa analysis ingine.
No shot.
I don't lions, please. I don't. I'm allergic to lions. If you have looked at me nicely, when they said the lions, I'm allergic. I even don't laugh. I don't jump. I don't laugh.
Hebu stop.
Ah, commander.
Ati she is allergic to lions na tena ukirusha hajump venye watu wanajumpia lions hapa. Eh, this woman. At least hiyo nimesikia ni at least ka statement moja kenye kananipeleka mahali. Play.
Dewi.
Ako allergic, yesi mwenyewe ni lion, sie mwenyewe.
Hey. Block this mother twackers. Mother twackers. Yeah. Wacheni mama Eric apike. Wacheni mama Eric Awanda apike. Yeah. I have a responsibility to take care of Eric Awanda Jr. Hey. Na nikianguka kwa jikoni mwite 911. Mwambie tu ana eh. Kwa nini ameanguka? Anapikia Eric Awanda. Eric Awanda.
Lakini Oluoch nauliza kama wanatuletea stress. Oluoch kama wanatuletea stress. Ai.
Nini yao? Nini? Eh, Jesus, Jill, wewe unajua content yako sio kama yako. Wewe hiyo content.
Ati hao Wakamba si wanatuletea stress.
Ai, wewe.
Cheka ni Ai, I'm crying.
Can you block this motherfucker?
Stress by the way.
Ada, block yourself. Yani, you see the way, let me tell you something. Let me tell you about the thought process, right? What about somebody's thought process na kuanga. You see what you're thinking, that's how your mind thinks. Because that is the way you behave. Unajua umekuja kwa msomi, umekuja kwa msomi, umekuja kwa uone msomi, sawa? So if you say Pesh ndio amefanya uchizi, wewe ndio unafikiri una chizi if you're in that position. That is your thinking.
Niweke moderator.
That is your thinking. That is how you think.
Mmesikia Pesh? Mmesikia jina ya Pesha?
Si ndio hii imeandikwa, mtu amemwandikia comment section.
Oh.
Ndio maana ametaja, ndo anaambia huyo. Anajibu huyo mtu sasa.
Oh, ati Pesha mche oh. Thank you, Betty Njoroge, thank you. Thank you for the gift. Barikiwa sana. Endelea nani.
Did you know akikuta mavi is because kwa kile yake shaka mavi kwa ndani. That is the thought process. Hi Jamie, how are you mama? Ada, mbona mjatoa huyo Ada mara moja? Hapa ni kwa wasomi. You gotta think like Jill and me. Hapa ukuje tu kutukanana ovyo ovyo. You don't use stupid. It's no talking, it is my life. Nini?
Sasa unaongea I want to be talking about.
Nini Okay, just mute them, don't block them. Let me be good to them. Hata Mungu amenisamea vitu nyingi sana, so don't block them. Mungu amenisamea vitu nyingi sana watu wangu. Mungu amenisamea vitu nyingi sana. That is why I'm able to take care of my son. Kama angenisamea singekuwa na uwezo kuangalia mtoto, sawa? I am not the
Maybe you have only one child.
Nipige shot wewe. Nipige dry. I'm gonna be dry like
Anaitwa nani anakuanga huku TikTok, lakini tumetoka naye Facebook. Unakumbuka ule msichana alikuwa anakanyagana na Mwa Heaven? Na kanyagana pia na Sakina, anaitwa nani? Guys, andikeni kwa comment.
Yupi huyo?
Ako anakuanga, ukumbuke ule dem alikuwa anakaa ni kama
Dorcas.
Dorcas, yes, baby daddy wa Dorcas ndio baby daddy wa Mwa Heaven.
Ah, Dorcas yule nani hiyo? Eh, alikuwa anajiita nani Facebook?
Za Facebook.
Dorcas Munyama. Dorcas nani?
Wanyama.
Dorcas
Dorcas Nyambu.
Ni yule alikuwa akikaa kwa nini kwa Mwakio kitambo.
Eh, huyo.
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 Okay.
Dorcas Nanyama.
Na nyama. Thank you Kenyan Gali.
Sasa huyo ndio kijana mwenye huyo unaambiwa huyo aliolewa Akiwa alikuwa I think na Mswizi akipatana na akiwa, alikuwa na bole ya Mswizi, alikuwa na bole huyo mtoto akikutana na mzee wake. 'Cause I think alimzalia kwa ndoa ama something like that.
Si nimesikia ati huyo dem ako 20s.
Eh, Mbona nasema Emma ni wa first aliolewa naye, lakini pia una huyu kijana mzungu mwingine alimzalia kwa ndoa.
Yupi huyo?
That's why he's older than the last one. Umeelewa? Mama bado.
Lakini kuna nini kuni si Mwaheven ako na watoto watatu ama ni wawili?
Hauelewi, ni watatu. Wa kwanza ni Emma, wa pili ni ule wamezaa na baby daddy wa nani wa Dorcas, alafu kuna huyu wamezaa na huyu mzungu.
Baby daddy wa Dorcas ni mzungu ama?
E, ni mzungu.
Eh, si wako ninio. Wako huko kwao.
Oh, hakumzalia kwa ndoa. Mtoto alikuwa mkubwa akiolewa na Mswizi. Oh, okay.
Eh, kwa sababu unanichanganya na Nio Kunis wewe.
Ni watoto watatu, kwani si wawili? Hauelewi? Nyoks.
No, huyu user amesema hakumzalia kwa ndoa.
Oh, hapo hapo.
Mimi niliachiaga wakati nilitoka Facebook, niliachiaga wakati Mwaheven, unakumbuka wakati akisuka nywele?
Nani akishuka nywele Mwaheven?
Na nio si Mwaheven kusuka nywele alikuwa ngatuka, yani alikuwa kwa vita alafu aka concentrate na story yake kuninio nywele alafu ale huyu msichana alikuwa maybe around 14 ama 13, mdogo, si kubwa sana.
Hatuongei about nani Emma.
Hayo hapana, Emma alikuwa sikumbuki Emma to be honest.
Nyoks, u understand. Mwaheven ako na watoto watatu, wavulana wawili, msichana
Ngoja kwanza, kuna mtu amejoin na jina yangu ya Facebook. Ngoja kwanza niangalie huyu ni block kidogo tu Roch.
Umeelewa? Umeunderstand mpaka hapo?
Ngoja kwanza ni zoom.
Tumekorektiwa hapa, kwa hivyo akiolewa na
Alafu she tried to fix many mzungus. Mjerumani did DNA akapata mtoisi wake. Okay.
Sasa kulikuwa na drama, kuna kitu inajuli inasemangwa about huyo baby daddy wa Dorcas na huyu na hiyo, kulikuwa na kipanga hapo. Haya, ameanza kuongea.
Saizi si bado anauza wig.
Roch amechoka, Roch amechoka kumzungu sababu day imeenda hivyo.
Unajua watu Mkuni si wanakutaja wanaanza kutaja mtu.
Nilikwambia ile time Alikuwa ati alikuwa anajua tuna mzoom, ukumbuki akiongea mambo ya ati.
unazumiwa.
Alijua
Aki ninio, aki intoaje comment section, mbona umetuuza huko?
Ni usoro, ni utiaji wameenda kutuseti.
Usikii amepatia example ati hata Roch nikashindwa wait, kwani hatuona?
Nyoks, umeunderstand hiyo part nilikuwa nasema ya watoi ni watatu.
Yeah, nimekuelewa.
Mweupe, wa pili ni huyu wanashare, alafu watatu ni wa huyu mzai.
Nimekuelewa. Na aseme si mzae, usimwite mzae, amesema husband wake is very young na wako the same age. Simwite mzae.
Young man. Okay. Moheaven pia yeye.
Ah, ameanza kuuza wig sasa.
Oh. Ah, ameacha kuuza.
Ameanza kuuza. Ana nini? Ameacha kunini?
Sasa chai yetu imeenda hivyo.
Mbona anatunyima chai?
Lakini si ametupia chai yote by the way.
By the way ametupia most of it.
Mimi nakwambia Rochi, nikipata sistangu kwa hii TikTok ana shout ati sijui mimi mama yangu ati unanitukana hivyo. Ha? Inaenda kugonga mlango yake kwanza nimpige makofi tatu tuzime wote.
Tutafanya nini?
Too much man. Naenda kwa hiyo sistangu nimpige makofi tatu kwanza aamke aache kuniaibisha kwa TikTok.
Hata wameenda kulala.
Ah, Aro pia yeye story ilimpita katikati, yeye mwenyewe haelewi.
Aro si ako confused.
Arudi hapa ataanza kutuliza maswali aturudishe kwenye
Ati alisema nini?
Mabati. Si nyumba itakatana na kazi.
Sisi tuko chai gia namba 7, yeye Aro bado uko namba 2.
Imagine. Hata mtu hapa saa hii bado
Lakini nimependa vile Mwaheaven ameconfirm kile kitu. Yaani watu wanaweza fake. Ati we are rich. My dad was alisema my dad was a professor, PhD holder. God.
Amesema msidanganywe, sisi ni maskini, hatuna kitu.
Do people have to
Nikasema guy.
Si maskini. My goodness, little did I know maskini the rich wanaomba pia.
Ni Kuki alisema.
Yes, anajichochanga usikiange akicharaza we are rich.
Kwanza sikia.
Our family is rich. Sasa leo Moheaven amesema it's because we are poor. Wacha kujifanya una fake life. Mkisikia by the way watu wakiwacharaza watu wa huko Germany ni ukweli vitu nye wanasemanga, unaona? Hakuna uongo wanasemanga. Hiyo yote yenye kina Geoffrey wanasemanga na kina Daisy ni ukweli.
Na hakuna mtu mkweli kama mlevi.
Wanasema ukweli, everything is true. The teacher, the sister has confirmed everything today.
Kwanza mali alisema ati hiyo ndio ilinitouch. Akasema acha kutumia madawa ya kulevya. Si ai hiyo ameongea na uchungu. Acha kutumia hizo substances, sijui nini, hiyo ndio unaitanga substances zote.
Hata sikusikia chenye Kuki alisema, kuna mahali aliongea, unajua sijafuatilia hapo za Kuki juu anaongeanga time nimelala.
Eh, Kuki nayo pia mimi sitadanganya. Mimi sasa siko live ya Kuki mali alikuwa anaropokwa.
Yeah. I think maybe chenye ilimuuma ni venye alienda kuongea ongea kwa maadui zake. Akianza kuplay victim.
Yeah, maybe. Eh, lakini inaonekana Kuki alisema kitu mbaya imemgusa mpaka Moheaven akakuja fungua live.
No, si alienda akaplay victim, kuplay victim akasema venye mtoto wake anateswa ni nini hizo zote ndio imeleta hii.
We, acha tungoje comeback ya Kuki. Na asijaribu kuingia usiku wa manane. Sasa ni saa ngapi kwetu? Sasa ni 4:20 PM.
Lakini sasa yake amesema vitu nyingi tu, kuna hiyo moja tu ya mzee wake ndo hajakuja kuongea, atakuja kusema tu.
Yeah, mzee tulisikiza tukiwa Facebook yetu amechoka nayo. Lakini Facebook yetu amechoka nayo. Lakini hiyo hatai heal. Wewe Rochi, sister yako akikutombea bwana, unaweza msamehea? Bwana.
Ai, siwezi.
Hata mimi siwezi. Ai, your own sister. Eh? Acha tungoje comeback ya Kuki usiku.
Lakini
Mungu anisaidie, Mungu anisaidie nisilale mapema na kesho niko kazi.
By the way.
Ha?
Lazima nifuatilie vizuri Kuki kwenye Kuki aliongea iko wapi?
Wenye walikuwa huko kwa Magda, si watuambie chenye kili happen. Mbie chenye kili happen.
Yeye walikuwa, wacha niangalie. Definitely ilirekodiwa.
I'm sure iko maybe kwa nani anaitwaje yule TikTok trends ama kina Melanin ama kina TikTok sijui nani au I'm sure iko mahali. We, leo ina sound kama Friday na ni Tuesday.
Iko wapi jamani?
Hii audio dadake alisema kuwa aliambiwa na house girl ambaye walifuta huyo house girl mpaka Mwaheven akasema, mpaka Mwaheven alimkasirikia huo house girl akamwambia, wewe ndio umefanya nini? Umemwambia Kuki mtoto wake anateswa. By the way, katika hizi audio kuna mahali Kuki anasema Mwaheven aache kujifanya hapa kambe anamjua bwanake dadake, na akasema muulizeni kama anaongea na bwanake huyo dada yetu Rosie. 'Cause Modrizo ume nini? Mimi I'm following you, you don't tap for me, nitakupigia block. Mimi mtu you don't tap for me and then nimekufollow how now? Modrizo na una comment kadot, sijui nikupige block. Sasa we ni nani?
Funguka, then I was like, fuck, so Mary was right. Like, it's an insane story. Hiyo story ilianza, I think, 2024. Yeah, early 2024, because hata 24 birthday yake, even her birthdays, I would send money and my sister would pretend she's busy ndo asikufanyie birthday. I remember birthday yeah, ya 2024, I had to find kama I think kama kuna mtu alikuwa anakumbuka Grace Okiri. Anaitwa Gio Kiri. Kulikuwa na TikTok fulani alikuwa best yangu sana. We used to open live together. Alikuwa anaitwa Gio Kiri. I had to send this girl aende afanye mtoto wangu birthday, amchukue ampeleke amfanyie birthday, na nikamtumia mpaka 150K ambaye manguo, yani vile mmoja aliniambia mtoto ana manguo. I was pissed. Nikatuma do mob, nikamwambia bwana umbaye mtoto wangu manguo and anything, treat him the way Jiokiri kama vile alitoka TikTok kwa dem angekuja hapa awaambie. Na alivyoenda huko kwa sister yangu madharau alionyeshwangwa. And then after that Bocha akafutwa job.
Okay. That's sad.
Huwa zinifanya niongee vitu hata sitaki kuongea. Mimi nisha move on. Uzuri wangu I'm strong. They made me stronger. They thought they will break me each time, but the more they try to break me, the more I grow. And I become stronger. Kwa maana wanashanga. And let me tell you Magdalena, na nataka nikwambie na nataka niseme.
Munasikia? Munasikia? Eh. Munasikia ama niongeze nini inaitwaje? Niongeze. Mnasikia ama niongeze inaitwaje volume? Asante, asante Faridi. Semeni kama mnasikia. Ya tunasikia, okay.
Even doing this ni wivu. Hakuna kitu yoyote because yeye alikujanga kwa hizi platform nobody loves her. And she felt like everybody loves me.
Mmesikia? Amesema dadake alikuja kwa hii platform akafeel nobody loves her na akamwonea dadake huyu because everybody loved her. Okay, sita nini tena. Okay, ngoja tunaanza.
I know pia madam. Wakafuta huyo house girl job. So mimi nikakaa na ino mtoto wangu, okay, unajua nilikuwa nadhani ni emotion za house girl, no? Nikakaa nikaona no. Okay, so Mary was right. Mpaka leo anasemanga Mbochi ndo alinipeanga udaku. Ulipeanga udaku na ngoja nataka ku accept ukweli. Of which udaku ilitokanga kwa Mbochi. Of course, like a warning. And it took me like 6 months sasa kuja kuongea na mtoto wangu, mtoto wangu kuja kufunguka. Then I was like, fuck, so Mary was right. Like it's an insane story. Hiyo story ilianza I think 2024. Yeah, early 2024 because hata 24 birthday yake, even her birthdays, I would send money and my sister would pretend she's busy ndo asimfanyie birthday. I remember birthday yeah, ya 2024 I had to find kama I think kama kuna mtu alikuwa anakumbuka Grace Okiri. Anaitwa Gio Kiri. Kulikuwa na TikTok fulani alikuwa best yangu sana, we used to open live together, alikuwa anaitwa Gio Kiri. I had to send this girl aende afanye mtoto wangu birthday, amchukue ampeleke amfanyie birthday, na nikamtumia mpaka 150K ambaye manguo, yani vile moja aliniambia mtoto ana manguo, I was pissed. Nikatuma mob, nikamwambia bwana umbaye mtoto wangu manguo and anything, treat him the way. Jiokiri kama vile alitoka TikTok kwa dem angekuja hapa awaambie. Na alivyoenda huko kwa sister yangu madharau alionyeshwangwa. And then after that Bocha akafutwa job.
Okay. That's sad.
Huwa zinifanya niongee vitu hata sitaki kuongea. Mimi nisha move on. Uzuri wangu I'm strong. They made me stronger. They thought they will break me each time, but the more they try to break me, the more I grow. And I become stronger. Kwa maana wanashanga. And let me tell you Magdalena, na nataka nikwambie na nataka niseme. You see, my even doing this ni wivu. Hakuna kitu yoyote because yeye alikujanga kwa hizi platform nobody loves her. And she felt like everybody loves me, so the only thing she can do is to disgrace me. Nothing else, because that's my sister and my brother's conversation.
Thank you, Shooting Star.
And that is it. Yep.
Yeah, by the way, how did you manage kumtoa bila issue na huko kwenye alikuwa anakaa?
My son. So alikwambia when he was at my auntie, alikuwa Shanzu Mombasa.
Yeah.
It was December 2024. So after that, nikaongea na yeye ile like trying to take him over because he was like, "Mama, I don't want to go back there. I don't want to go back. Don't take me." So sikuwa na option. Nikamwambia, "Let me take you back, but I'll take you to boarding school." So nikampeleka boarding. Akikuwa boarding, imagine nimempeleka boarding, imagine tumefight na sister yangu, imagine nimetuma do apeleke mtoto wangu boarding, imagine hakuna pesa. Imagine amepeleka wangu boarding, mtoto wangu amepelekwa boarding na nguo moja moja, socks moja, shati moja, trouser moja.
Hey.
Yaani mtoto wangu anaishi kaa yatima Magda.
Hey! Sasa Kuki anasema alituma pesa mtoto wake afanyiwe birthday zikaliwa.
And then mtoto wake alikuwa amepelekwa skuli na soksi moja ya blue, nyingine ya green, yaani tofauti, mguu moja moja. Hicho ni Kiswahili, Waswahili huwa wanatumia hiyo. Mtoto mbona umevaa soksi mguu moja moja? Yani hujavaa pea ambazo zinafanana. Utasikia watu wa Mombasa wanasema mbona umevaa soksi mguu moja moja? It means yani soksi hazifanani. So Cookie is saying mtoto wake alikuwa akienda skuli anavalishwa soksi moja ya left, nyingine ya right, different color. Hey, that's my shame, my shame. My shame killing machine in the house. Eh. Big family hapo, hiyo ndo bosi langu, killing machine. Yani ukimwona Peggy hapo anasimamiwa na killing machine. Nani anabisha wana mama? Hawa na watu wananiambia Sakina toka kwa
Peleka boarding, nitakuwa natafuta place yenye nita vile options vile either nimlete huku ama place ndamwacha kwenye akusave because I didn't want, sikutaka arudi tena huko.
Hebu wacha nilale wada. Sisi nimechoka na hizi sauti.
Eh, lakini Roche
It's too much. I can't.
Ume overwork leo.
Hebu nilale.
Ebu kwanza nisalimie huyu mjinga Rog.
Niambie.
Ghasia hii uko aje?
Najua Menes amelala, live itaanguka eh?
It's okay. Mimi naongea na Rog. Rog, ghasia hii. I missed you.
Wewe hata sikuonangi siku hizi umepotelea wapi?
Aki nyoko hii, si wewe ulinitupa.
Aje?
You decided I'm not your friend anymore. Ukanitupa, but I missed you, okay?
Wewe si unajuanga kwenye mimi ukuwa, you'll find me there.
Nyoko hii, hebu kwanza, you know I missed you.
Hmm?
We ni ghasia kwanza. Mimi siongeangi na Menes. Menes ni ghasia, aliniseti kwa Steve Nice jana, ilikuwa juzi. Roger, I missed you baby.
Hebu wacha nilale guys.
Wewe hata
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.